Kwa hiyo hivi umekuja na huyu mtoto hata chakula nyumbani hamna.
Yaani hata kidogo.
Yes. Yes. Yes.
Ndio maana Yesu amekuona miongoni mwa hawa watu wote walioko hapa.
Amina Baba. Yes.
Ehe, kuna wewe uliyevaa nguo nyeusi, t-shirt, njoo, njoo.
Sema tayari. Sema Yesu vichwa. Sema tayari.
Unaitwa nani?
Naitwa Lyson.
Unaitwa La Raison nani?
Lyson Ndegela.
Unatokea wapi?
Natokea Dodoma.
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 Idodomia.
Ndio.
Dodoma.
Yes.
Ninasafiri katika ulimwengu wa roho.
Sasa hivi tayari.
Ninaona unauza maharage, mahindi. Kwa nini?
Yes.
Umeuza nini?
Nimeuza maharage.
Ndio chakula ulichokuwa unategemea
Ndiyo, nimeuza yote.
ili kupata nauli ya kuja hapa.
Ndiyo.
Yes.
Yesu ananiambia kilichokuleta hapa ni mtoto wako ambaye figo zinafeli.
Ndiyo.
Yes.
Eh?
Ndiyo.
Kuanzia sasa figo za mtoto zimerudishwa.
Ay, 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 ay.
Nileteeni mtoto wake.
Yes.
Pole sana ndugu yangu. Una miaka mingapi?
Na miaka 42.
Maisha magumu.
Ndiyo.
Yes.
Unalima upate chakula, leo sasa matatizo yamekutokea ya mtoto.
Ndiyo.
Naona umetibu karibu milioni 1, milioni 2
Yes.
Ndiyo kweli.
kwa ajili ya matibabu ya mtoto.
Ndiyo.
Pesa imekata na mtoto anazidi kuumwa. Umetujua kupitia nini?
Kupitia redio nilikuwa nasikiliza, muda kama huu kuwa kuna mtumishi anaponya. Baada ya kufuatilia nimekaa kama miezi 3 mpaka nimefika huko.
Yes.
Miezi
Miezi 3.
baada ya kusikia.
Nilikuwa nafanya tu vibarua, baada ya muda fulani nikapiga simu kwamba malizieni mahindi yaliyobaki na nani na maharage ili nikamuone mtumishi.
Kwa hiyo hivi umekuja na huyu mtoto hata chakula nyumbani hamna.
Yaani hata kidogo.
Yes. Yes. Yes.
Ndio maana Yesu amekuona miongoni mwa hawa watu wote walioko hapa.
Amina Baba. Yes.
Sasa huyu mtoto hana kosa. Nataka unione ofisini baada ya kumaliza hili tukio.
Yes. Yes.
Sawa?
Sema kimewaka. Oh!
Lakini upendo ulionao kwa familia yako na watoto wako mpaka kuuza na chakula kilichokuwa kimebakia kwa ajili ya huyu mtoto au aje apate maombi.
Yes.
Ni upendo wa kiwango cha juu. Mungu ameuona upendo na imani hiyo, leo anamponya mtoto wako na atapona kabisa.
Amina Baba. Amina.
Mahindi uliuza shingapi debe?
Jumla nimepata kama 47,000.
47,000.
Ndio.
Sasa mimi nakurudishia pesa yako yote na ya kula sasa.
Ay, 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 ay. Sema tayari. Hey!
Upate na hela ya kula na mtoto wako utakapokuwa hapa hizi siku 7. Ni siku 7 tu.
Saba tu.
Na wale wanaotaka kuniongeza hapa, ameuza kila kitu, leteni tu hapa, leta, leta.
Yes.
Leta tu kwa moyo mzuri tu, njoo leta kidogo, changia hapa. Weka hapa, kuna muujiza unaupokea hapa, weka hapa sasa. Weka tu hapa. Weka tu hapa. Weka tu hapa na yote atakabidhiwa.
Ndio.
Unaona kama huyo mzee, hebu lete, unaona?
Yes.
Unaona kinachotokea? Ameachia tu sadaka hapa kumkumbuka mnyonge kama huyu ambaye mahindi amelima, ameacha debe 2 na maharage ameuza juu afike hapa ngomeni.
Ndio. Amina Baba. Amen.
Na wewe umegusa maisha yake, na wewe Mungu atayagusa maisha yako sasa hivi.
Yes. Yes. Yes.
Kuwakumbuka wanyonge kama hawa, na wewe Mungu atakuokoa siku ya taabu yako.
Amina Baba. Yes.
Wewe katu sadaka yako hapo.
Yes.
Nzuri tu.
Yes.
Zawadi gani mimi nitamtolea Lea Yesu wangu ila roho. Tuwasaidie, kuna watu wanapokea miujiza hapa kwa hili tukio tu. Saidie, saidie tu, msiwakanyage. Ukiona tu nguvu za Mungu zinamtembelea, mshushe hapo chini tu hapo, msimpeleke mahali, mshushe tu hapo chini hapo. Yesu pokea sifa hizi Yesu, tena uzibariki Yesu, uzijaze ze baraka zako pia na roho yangu. Yesu pokea sifa hizi Bwana, tena